Kupitia kwenye Instagram ya Zuhura, hapa namzungumzia Zuchu bana, ameposti zawadi kutoka kwa mpenzi wake ambaye ni Diamond. Sasa hii kitaalamu bana, watu wengi wameidefine sana kwa njia ambazo ni za tofauti kidogo, na mimi nikaona nikusogezee hii hapa. Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa zaidi kwenye zawadi hii hapa ni mtego. Inasemekana kwamba Diamond ameukwepa mtego ambao alishindwa kuukwepa Manara. Takumbuka Manara bana sasa hivi anazungumzwa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwa inasemekana au inasadikika kwamba Manara alikuwa amnunulii mpenzi wake Zaylissa nguo, ampi zawadi, amnunulii chochote zaidi sana. Zaylissa bana alikuwa anavalishwa na brand tofauti tofauti. Sasa watu wengi wakawa wanasema kwamba Manara hela anazo, lakini ni mbaili, alikuwa mbaili sana kwa mpenzi wake, licha na mambo mengi zaidi ambayo yalikuwa yanaendelea, licha ya kwamba ana fedha na alikuwa anajisifu sana na mpenzi wake, lakini hii bana ikapelekea pia na watu wengi wakawa wanamzungumzia Diamond ni kama ameukwepa mtego hivi ambao watu wengi zaidi walikuwa wanauzungumza. Itakumbuka kwamba Diamond mwenyewe alisema kwamba naye anatamani au anapenda zawadi kutoka kwa mpenzi wake, lakini hii ilikuwa ni ile siku ya Eid kipindi kile wanafungua juzi kati hapo, lakini kwa this time around tunaona na yeye bana ameamua kugharamika, akaingia mfukoni akamnunulia mpenzi wake Zuchu ni wigi hilo hapo, hilo ni wigi ambalo alinunua kutoka kwa Uncle T. Ehe, wigi la zaidi ya milioni, sijui ilikuwa milioni ngapi. So amemzawadia hiyo kama zawadi, na kuna chatting zake mbalimbali kama ulifanikiwa na kama unavyoona hapo, zilikuwa ni chatting wakati wana bargain, akamwambia kwamba bana, mwambie kwamba aje achukue, na mimi sijui bei ya nywele wala nini, wewe mwambie tu aje achukue, akishachukua mimi nitafanya malipo, kwa hiyo wewe nipe tu kiasi ni bei gani, alafu nitamalizana huku huku. So watu wengi wakasema kwamba mshikaji ni kama ameukwepa mtego au amekwepa kile ambacho kinazungumzwa bana. Lakini utakumbuka tu siku za hivi karibuni ye mwenyewe bana alishindwa kulipa kodi, yani alishindwa kumlipia Rita kodi. Maneno yakawa ni mengi, Rita mwenyewe akawa anamtangaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba mshikaji ameshindwa kumlipia kodi. So naona kwa sasa hivi pia Diamond ni kama ameona kwamba sasa nikija nikiachana naye maneno yatakuwa ni mengi, watu watakuja kuanza kuunganisha doti kwenye masuala ya kodi, alafu tuje tena kwenye masuala ya kuvalishana. So ikaonekana kama haitakuwa safi hivi, lakini ni kwamba Diamond hajaposti, lakini alioposti ni Zuchu ambaye ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumshukuru sana Diamond kwa kuandika maneno kama ulivyokuwa unasoma hapo. Amemshukuru sana na amempresent kama mume wake, yani kama mtu aliyopewa zawadi na mpenzi wake. So ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kimeibua maswali mengi zaidi. Leo unavyoona ni kwamba Manara ni kweli hajawahi kumnunulia zawadi mpenzi wake, na unavyoona ni kwamba ni kweli Diamond ameukwepa mtego ambao ulikuwa umewekwa na Manara ambao alikuwa nao, au iko vipi? Unaweza ukaniambia hapo, lakini kubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya bmmbashatv ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha.